Chibu D Chibu Denga, Diamond Platnumz, Nasibu Abdul Simba. Bwana, unaweza kumwita hayo majina yote, majina ya kwake. Nimekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa wasanii kujipatia majina zaidi ya moja, yani wanakuwa na AKA nyingi, AKA nyingi kibao. Na siku hizi mara baada ya kuanzisha Wasafi Bet anajiita Darland, yani amekopi ile jina ya mchezaji wa Manchester City Erling Haaland na kujiita yeye ni Darland kutokana amekuwa akila mikeka mingi, lakini pia amekuwa akicheza soka pia na akiwa ana score magoli. Okay. Licha ya hayo yote bwana, ni tuje kwenye story. Ni issue inasema kwamba Diamond Platnumz na yeye ameweza kutia neno kuhusiana na wasanii Killy na Cheed mara baada ya kutolewa katika record label yao ya zamani kwa maana ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Na sakasaka ama sekeseke, maneno yakawa mengi mara baada ya jamaa hawa kutoka. Yani wengine wanasema walikuwa wananyonywa pale, wengine wanasema hawakuridhika na maisha ya pale, wengine wamesema hawakuwa wanapewa airtime, wengine wakawa wanasema vitu ambavyo walivyoahidiwa kwa maana ya magari, sijui nyumba na nini, hawakuweza kupewa. Kwa mambo yakawa mengi sana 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 sana. Wengine wanasema kwamba Kajala ndio amekuwa chanzo cha majamaa hawa kutolewa. Wengine wakafika mbali zaidi wakasema kwamba jamaa hawa hawana nidhamu, hawana subira, hawana nini na nini na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yamesemwa, vitu ni vingi ambavyo vimezungumzwa pale. So lakini mara baada ya jamaa hawa kutoka bwana, alisikika moja kati ya wadau kutokea Wasafi na akidai kwamba jamaa hawa wanaweza wakaenda Wasafi, kwa maana Wasafi Record Label, na mambo yakawa mengi pale, watu wakawa wanajiuliza, je, kweli Wasafi wanaweza wakachukua wasanii hawa? Na watu wakavuta picha nyuma, kwa maana miezi kadhaa nyuma, miwili mitatu hivi, Diamond Platnumz aliweza kuzungumza katika uzinduzi wa album ya Barnaba na kusema kwamba wako mbioni kusaini wasanii wengine wazuri, wenye vipaji, wenye uwezo kutokea mtaani. Na mara baada ya kauli hiyo, muda mchache mbele, Killy na Cheed nao wametoka, yani wametolewa Konde Gang. Kwa watu wakaunganisha zile dots, wakasema kwamba huenda ikawa Wasafi na Konde Gang kuna uhasama, basi wametumia fitna ama figisu figisu zozote kuweza kuwatoa pale, ili mradi waweze kuwaweka katika record label yao ya Wasafi, ili mradi tu kuinyong'onyesha na kuidhorotesha record label ya Konde Gang ionekane kuna vitu haviko sawa, ionekane kuna unyonyaji, ionekane kuna nini. Ni maneno ya waja, ni maneno ya walimwengu, ni maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumza ukweli wanao wao wenyewe, lakini hapa tuna share tu kuweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea na yale yote ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni. Kwa hivyo mara baada ya sekeseke hizo zote kutokea na vitu kama hivi ama vile, Diamond Platnumz mwenyewe bwana akaweza kufunguka kuhusiana na hawa vijana, na amesema ni kweli ni vijana wazuri, wanafanya mziki mzuri, wana vipaji vikubwa, wanaimba vizuri, wana uwezo mkubwa Mungu amewajalia na vitu kama hivyo. Lakini pia akaja akasema kwamba Wasafi ni record label kubwa ambayo inaangalia vigezo vingi sana kuweza kumchukua msanii ambaye wao watamuhitaji, na wale wamesema wao wanachukua msanii kuweza kumsaidia kimaisha, kumkuza, kuweza kusaidia kule ambako ametoka. Na mara nyingi wamekuwa wakiangalia watoto wa kimaskini, watoto wa mtaani ambao wana vipaji lakini hawajui wapi waanzie, hawajui nini wafanye, hawana njia, hawana platform, hawana kitu chochote cha kuweza kuwafanya vipaji vyao vikaonekana katika jamii na wakaona fulani ni fulani na nani ni nani na ana uwezo gani. Na amelithibitisha hilo kwa kusema kwamba amekuwa mfano wa kuweza kuwatoa vijana wengi ambao wametokea chini, ikiwemo yeye mwenyewe Harmonize ambaye tayari ameanzisha record label ya Konde Gang na anainua vijana wengine, na akasema Rayvanny pia ambaye pia naye ameanzisha record label ya Next Level Music na ameinua vijana wengine pia. Kwa amesema yote ni chain yake, kwa wale wametoka kule ni kama wajukuu zake, na hawa Rayvanny pia ni kama wajukuu zake, na wale ni kama watoto wake ambao wamewaonyesha maisha na dunia jinsi ambavyo ilivyo katika ulimwengu wa muziki. So amesema kwake yeye ana focus zaidi katika wasanii waliokuwa nao kwa sasa, lakini pia ana focus zaidi katika vijana, na amesema hajakoma licha ya kwamba amekuwa akisemwa vibaya mara kadhaa Kwa hao hao ambao anawatoa na kuwasaidia na kuweza kuonesha katika jamii na kuonekana vipaji vyao na wakaonekana wakubwa, lakini mwisho wa siku shukrani ya punda mara nyingi huwaga ni mateke. Maneno ya Chibu hayo. Na akasema lakini hajakoma, ataendelea kuinua vijana wengi kwa sababu ameumbwa na roho hiyo, na ilikuwa ni ndoto yake kuja kuona siku moja yeye anakuwa daraja kwa watu wengine, kwa maana anaweza kusaidia watu wengine, kwa sababu hata yeye alikotoka huko aliweza kusaidiwa na watu kadha wa kadha, wakina Bob Junior na wengine wengine ambao walisaidia watu kuweza kuiona ile Diamond kama ilivyo Diamond Platnumz mwenyewe, kama ambavyo tunafahamu uwezo wake na ukubwa aliokuwa nao kwa sasa Afrika na hata dunia, tukiachana na Tanzania. So ameweza kufunguka hayo mengi na kusema kwamba ataangalia vijana ambao wako mtaani ambao anahisi wana kitu na ataweza kuwasaini katika record label yake, lakini si Killy na Cheed. Hayo ni mambo ya uongozi mwingine. Amesema Wasafi Record Label ni taasisi kubwa ambayo ina mtiririko wa viongozi ama chain ya viongozi walikuwa wengi ambao wengine ni kama mascout, wanaangalia vijana, wanawapokea, wanawatrain, wanawafanyia mafunzo, wanawafanyia hivi na vile na vile na vile, kuwafanya waje kuwa wasanii wakubwa na waweze kuishi kwenye huo ukubwa waliokuwa nao. Na ndio maana amesema kila msanii ambaye atapita Wasafi ni lazima atakuwa mkubwa, kwa sababu tayari atakuwa amejifunza vitu vingi na amekuwa amepata vitu vingi na elimu kubwa, na ukijumlisha na uwezo aliokuwa nao, basi anaenda kuitikisa dunia na anaenda kuwa msanii mkubwa pia. Na ni jambo jema, ni jambo kubwa kusaidia vijana, lakini hakugusia, amekuwa akirukaruka pale, lakini hakugusia kama je, ni kweli atawachukua Killy na Cheed. Nikaona hii jambo mbona kama inaenda viral sana, nikaona si mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu, alafu niambie una guess kipi, yani kipi ambacho unatabiri. Je, ni kweli hawa jamaa wataenda Wasafi Record Label pale kuweza kuongeza tagi, kuongeza nguvu, kwa sababu machizi wanazidi kupururuka pale. Tayari amebaki Mbosso, amebaki Zuchu, na yeye mwenyewe Platnumz, lakini pia na Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ambaye watu huwa hawampigii sana zile hesabu za mbali. Na tayari kwamba mchizi ametuahidi muda si mrefu ataweza kutangaza wasanii wengine ambao wataweza ambao kutokea mtaani, na anatamani kuwasaidia na kuonesha vipaji vyao, na amekuwa ni utaratibu wake na ni ndoto zake kuja kuwa kama daraja la kuweza kuwasaidia vijana wengine ambao wana uwezo na wana vipaji na hawana pa kutokea. Kwa hiyo yeye amesema hajachoka na ataendelea kuwasaini na kuwakaribisha vijana wengi tu pale Wasafi, kwa sababu Wasafi ni moja kati ya taasisi kubwa ambayo imelenga kuja kuwasaidia vijana maskini kutokea mtaani. Je, kwa hili wewe unalizungumziaje? Killy na Cheed kweli wataweza kwenda Wasafi? Na je, kama wakiweza kwenda Wasafi makali yao yatakuwa dhaifu ama yatakuwa pale pale, ama yatazidi kuongezeka, ama ndipo watapotea zaidi ama hivyo? Na je, linawezekana swala hili la mtu kutoka Konde Gang kwenda Wasafi kwa maana ya msanii? Basi drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea hapa. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye tayari umesubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bongo Trend, na kwa ambaye bado, basi wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio na habari zote kutokea Bongo Tanzania, na utakuwa mwanafamilia zaidi na utakuwa unakaa kijanja, kwa maana utakuwa unaweza kupata habari za mastaa wote kemkem kutokea Bongo, lakini pia mastaa kutokea Afrika ya Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Yani madude yote ambayo yatakuwa yana trend kule, mastori yote ambayo yatakuwa yanazungumzwa sana, yatakuwa yana trend, basi utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata mastori kama hayo. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.